Sana kwa kushirikiana na sisi. Mimi ni mwanahabari wako David, niko hapa kijijini Ol Kalou ambapo niko na mzee mmoja ambaye bibi yake alipelekwa karantini ama quarantine cha lazima baada ya safari yake kutoka huko Marurui, ikihofiwa ya kuwa alikuwa ametoka nchi ya umbali. Kaa nami nikujulishe kisa kinachotokea. Kwanza kabisa nakushukuru wewe mwanahabari kwa kuja kunihoji hapa. Kwa sababu utasaidia malilio yangu yafikie serikali. Mimi naona hapa nilizaliwa jogoo ya Kano ikiwa katoto ama ikiwa katoto kadogo hivi katoto katunaitaga aje katoto kifaraga. Nilizaliwa katoto ka Kano kakiwa kadogo hivi kakiwa kadogo. Wacha wewe mwanahabari umekuja jogoo ya Kano ikiwa kubwa. Mimi nimekuja hapa niko na makasiriko mingi sana. Nimekuja kuleta malilio yangu ndio serikali ifanye kitu. Mimi unaona nimevaa kagoti, ile kakoti mlisikia wakisema ni kagoti ya hao, lakini mimi si huyo. Manake mimi niko na bibi mmoja wa boli ama niko na mke mmoja wa buzi. Yule mke nimeenda nimerasheria, nimefareka kila kitu, anakaa huku kwangu. Lakini sasa niko na malilio moja na makasiriko moja nataka ipelekewe serikali. Nimesikia bibi yangu amepelekwa Karatina cha nguvu. Wamepeleka huko Karatina wakisema sijui ako na corona. Hiko Karatina alipelekwa, mimi nataka bibi yangu arudi. Arudishwe huku, manake sisi hata na watoto wanalia wakiuliza mamao ako wapi. Hatukuli, hatufanyi nini. Nataka nielezewe kibanagaga, kibanagaga, kimanabagaga, kibanaganaga, hiyo kibaganaganaga, ile kisa na maana ya bibi yangu kupelekwa Karatina huko, Karatina huko alimpeleka arudishwe nyumbani. Maanake mimi najua hayana corona. Na kama wanampeleka Karatina peke yake, hata sisi tuchukuliwe na watoto wangu tupelekwe huko Karatina. Sitaki kukaa huku tena bila bibi yangu. Huyo ni kuninyima haki. Na unaona mimi hapa hata tunalalia kila siku, hatukuli kitu. Maanake mimi mzee, mnaniona mimi ni mzee wa kuheshimika hii kijiji. Siwezi ingia jikoni kupika. Mitoto yangu ni wadogo, mmoja ako 2 years, huyo mwingine ako 1.5 years. Hakuna, hapana, si 1.5, hawezi kuwa ameachana hivyo. Tutaongea mambo ya umri wao baadaye. Mimi nataka mtoto, kama ni mimi niko huku, ni either bibi yangu atolewe Karatina huku amewekwa, ama mimi na watoto wangu tupelekwe huko Karatina. Hatuwezi kaa huku nyumbani, hatukuli, hatufanyi nini, hatuna amani, hatuna hata hatujui nini imehepenia. Mimi wacha nikwambie kile kitu kilitokea ndio nisikie amepelekwa huko ni wivu wa majirani. Maanake wanaonaga sisi tuko na pesa. Hata unaona ile nguo navaa ni mtu ako na pesa. Nilikuwa nimetuma bibi yangu aendee vitu za kuuza na hapa kunaitwa Siabororo, na hapa chini Siabororo. Na sasa akikuja nasikia ati watu walisema alikuwa ameenda sijui Malaysia kuendea nini. Lakini mimi nilikuwa nimemtuma kijiji hapa Siabororo. Lakini juu maadui wangu hapa kijiji wanajua niko na pesa. Hawezi fikiria nilimtuma Siabororo, wanafikiria nilikuwa nimemtuma Malaysia aendee vitu zetu za kuuza. Lakini nataka ni hata tikiti ile tiketi mtu anapewa kutoka kwa gari niko nayo, iko hapa, iko wapi? Iko, wacha nitafute, iko hapa. Hii ndio tikiti ya yule bibi yangu akitoka Siabororo. Hii nitaenda nao hadi huko Karatina, niambiwe kwa Karatina ya side gani ndio niende huko nilete malilio yangu, either mimi ama watoto wangu tuende huko tufugiwe, ama bibi yangu atoke huko.